Waziri huyo wa habari aliyefuatana na maafisa wa TRA, maafisa wa usalama katika mitaa ya Masasi na Likoma, ambapo pia ndiko iliko kandarasi kubwa ya kudurufu kazi za wasanii.
Sogea hapa. Mmiliki wa hapa anaitwa nani?
Mmiliki hapa ni Augusta.
Sasa unakwepa nini?
Hapana, sijakwepa.
Sikiliza, Augusta anafahamika hapa mtaani kote.
Ndio.
Wewe wala hata ukimficha tutamkamata.
Hapana, sijamficha. Nilikuwa nasubiri maelezo tu. Sijamficha mimi.
Naudhi.
Katika operesheni hiyo iliyokuwa na dhima ya kuhakikisha kazi za wasanii zinalindwa na kuipatia serikali mapato, Waziri Nape alikifungia kiwanda bubu cha kudurufu kazi za wasanii kinyume na sheria kiitwacho Augustine, ambapo pia alihakikisha anasimamia zoezi la ufungwaji kwa maduka zaidi ya 40 yaliyokuwa yakiuza kazi za wasanii bila kuziwekea stika za TRA.
Hata stika maana yake unakuwa umelipia kodi. Kwa hiyo kosa la kwanza ambalo hawa wenzetu wengi hapa wamefanya ni kwamba wamekwepa huo utaratibu wa kulipa kodi ya serikali. Kwa hiyo wanaikosesha serikali mapato, ndio maana barabara zetu zinaendelea kupata tabu ya kutengenezwa, maji yanakosekana, madawa yanakosekana, lakini kuna majambazi wachache wanafaidi kwa kukwepa kulipa kodi. Sisi tunataka walipe kodi, serikali ipate kodi, Magufuli aweze kujenga hizi barabara na maji na madawa. Hili la kwanza kubwa. La pili, tunaongozwa na sheria inayosimamiwa na Baraza la Sanaa la Taifa ya mwaka 84, ambayo tunataka kazi za muziki zipite kwao, zisajiliwe kwao. Hawa jamaa wengi hawafanyi hivyo.
Licha ya kutangaza operesheni hiyo kuwabana wadau wote, yani wasambazaji na wanunuzi wa kazi za wasanii ambazo hazina stika, maafisa wa TRA wanasema ni muhimu kwa Watanzania kujenga tabia ya kununua kazi za wasanii zenye stika ili wachangie katika upatikanaji wa kodi ya nchi.
Mapato haya ndio yanayotusaidia sisi sote. Leo hii tunaongelea elimu bure, lakini elimu bure hii tutambue kwamba serikali ndio inatoa pesa kwa kiwango kikubwa, kwa 100%. Sasa nani anayetoa hela? Ni sisi, kodi zetu tunatakiwa tukusanye kwa pamoja ili tuweze kuisaidia serikali.
Hii tunaichukulia kwamba ni utekelezaji wa hapa kazi tu, kwamba wananchi wajifunze kufanya kazi kwa kufuata sheria. Ndio maana tunamshukuru Mheshimiwa Waziri, tumeweza kushirikiana naye na wenzetu wa TRA, sisi ni mawakala wa TRA, kufunga maduka zaidi ya 40. Kwa hiyo hapa Kariakoo sasa hivi na imani ya adabu tu.
Wakati operesheni hiyo inayotazamiwa kuenea kote nchini kwa wasambazaji wadogo wa kazi hizo za wasanii, wanasema njaa kwao imewadia.
Nimeathirika sana kwa sababu biashara zimeenda, kila kitu hakieleweki, maisha yashakuwa magumu upande wangu kwa leo. Kwa hiyo tulikuwa naomba tu serikali tusaidie, sisi tunauza CD za nje.
Miongoni mwa picha hizi ni unaweza kuona pengine movie nyingine hii hapa nasema sanaa mbovu. Kwa hivyo waweza kuona ni miongoni mwa kazi ambazo ziko tayari humu kwa ajili ya kwenda kuuzwa. Lakini makopo kama haya tunaambiwa tayari yamekwisha kupakiwa moja kwa moja kwenda kuuzwa. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa kandarasi ambayo hutumika kuweza kudurufu kazi za wasanii kinyume na sheria, lakini kwa mujibu wa serikali ni kwamba tayari wamekwisha kufunga na sheria lazima zichukue dhidi ya wale ambao wamekuwa wakiharibu miundombinu ya wasanii wa Tanzania. Kumbuka hii ni ITV, naitwa Spencer Lamek kutoka hapa Kariakoo, Ilala, Dar es Salaam.